Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutoe kwenye kiti hicho na nikuhamishe kwenye kiti na meza iliyoko mkono wangu wa kulia, lakini nikimkaribisha Rais wa TAMA pia nikuombe mama usogee hapa mbele, kuna nafasi kwa ajili yenu. Dr. Matilda, Rais Agota, pia ningeomba usogee hapa mbele. Simuoni Dr. Matilda. Karibuni sana, na sasa tunakwenda moja kwa moja katika programu yetu. Tumemaliza kuona tour ambayo imekuwa ni nzuri sana ya kujionea shughuli ambazo zinafanyika katika hospitali. Kwa kifupi tu ni maeneo mawili au matatu makubwa tumeangalia ambayo yamelenga zaidi katika eneo la afya ya mama na mtoto, na ukiangalia tumeangalia ni nini kinachofanyika kuanzia katika uandaaji wa vifaa kwa wale wagonjwa ambao wanaenda kwa ajili ya huduma ya kujifungua kwa njia ya kawaida, lakini pia tumeona kwa upande wa pili kwamba tunafanya nini kwa wale ambao wanaingia katika vyumba vile maalum vya kujifungulia operating theater, lakini tumeangalia huduma ya mama pale anapokuwa amepata mtoto, nini tunachokifanya katika kuhakikisha kuwa mazingira hayo ni salama na mazuri kwa ajili ya wagonjwa wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na meza kuu ambao ningependa kuwatambua kupitia welcoming note inayotokea kwa mkurugenzi wetu wa huduma za uuguzi, huyu si mwingine ni dada Aika Monge. Nikukaribishe kwa a few remarks towards. Karibu sana.
I'd like to wish everyone kwanza a very happy World Patient Safety Day. I'm very honored to be giving the welcoming note. And this is on behalf of our CEO, Aga Khan Health Services Tanzania. I'd also like to give a very warm welcome to everyone to our institution, particularly to the ones sitting here on my right. Our chief guest, Zamaradi, karibu sana. Karibu sana, President of Agota, karibu daktari. Na karibu sana, Mama President wa TAMA, which is our Tanzanian Midwives Association. Karibuni. Newborns die every day, which amounts to 47% of all under 5 deaths. So these are quite big figures. Of that also, we have 2 million stillbirths that occur every year, and 40% of that is during labor. So I think this also highlights umuhimu wa kutambua what can we do to reduce these numbers. And the purpose of us celebrating this day, of course, is to raise awareness of maternal and neonatal health, to get some stakeholder engagement pia, who call pia, they call for urgent and sustainable action and advocate the adoption of best practices at our point of care, of which inatuhusu wote hapa tuliopo. Basi kwa hayo maneno machache, karibuni sana sana sana. And I'd like to hand it back over to the MC to continue with the program.
Thank you. Asante sana Aika kwa ufunguzi. Naweza kusema maneno mazuri ya kuwakaribisha wageni wetu waalikwa. Bila kupoteza muda nimwalike sasa, huyu si mwingine ni daktari bingwa wa kina mama, najua wengi mnamfahamu, lakini pia ni mkuu wa idara hii ya kina mama ambaye ni Dr. Munawar Kaguta kwa ajili ya kutufanyia hotuba ya kufungua shughuli hii. Daktari, karibu sana. Na ningeomba tu yale maneno au takwimu chache ambazo zimetolewa na dada Aika aliyetangulia tuweke katika lugha ya Kiswahili ili isaidie ujumbe kufika kwa umma kwa usahihi na uwepesi zaidi. Asante.
Habari zenu. Natumaini wote mliopo hapa mnaangaliaga TV. Is that right? Mara nyingi Ukiangalia TV especially kwenye mashindano ya mbio, hakuna sehemu ambayo inafanya mapigo ya moyo yanagonga ikiwa unaangalia zile mbio za relay marathon, jinsi gani watu wanavyokabidhiana vile vijiti na yule anayekabidhiwa jinsi gani anavyoondoka pale kwenye marathon, relay marathon. Kama sikosei, mara nyingi wanakuwa watu wanne kwenye mita 800, 1500. Sasa yule anayeanza na anayemalizia ndo anaweza kaonekana kama ni mtu muhimu sana, lakini kiufupi wale wote wanne ni watu muhimu sana, kwa sababu kama mimi ndo nimepewa kile kijiti cha mwanzo alafu nakimbia na spidi ya kilomita 160 kwa saa, alafu yule wa pili anakimbia kilomita 40, yule wa tatu mara amekimbia kilomita 20, wanne ndo kabisa akaamua kulala. Kikweli lazima tutashindwa, hatuwezi kushinda. Kwa hiyo ili mshinde kwenye relay marathon lazima wote muwe na spidi ambayo ile ile, au kila mmoja ajitahidi kumzidi mwenzie. Unaona, kwa pale unapokabidhiwa kijiti hauna muda wa kufikiri, unataka uanze kukimbia hapo hapo. Huwezi kupewa kijiti ukaanza kukaa, ukanywa chai, ukaagizia sijui soda, baadaye ndio uanze kukimbia. Hiyo haiwezekani. Maana yangu ni nini hapa? Maana yangu, unaona hii theme ya siku ya leo inasema kwamba safe maternal and neonatal care. Kuna sehemu inasema act now. When we say act now, ni pale unapopewa kijiti usinywe chai. You have to run and run faster. What does it mean? Kwenye idara yetu ya kina mama tunatakiwa tufanye kazi hivyo ili tuhakikishe watu wanazaa salama, wanawapata watoto wao salama. Mimi niko idarani, nikianza kukimbia, nikipeleka kijiti changu theater, nataka watu wa theater wakimbie kama kukimbia mimi. Nikipeleka kijiti changu kwa idara ya watoto, ninapokabidhi mtoto mchanga ambaye labda hajalia, I want them to run the way I run. In that way ndio tutapata mtoto mzima na mama salama, na ndio tutaifanyia haki hii theme inayosema act now. Usipewe kijiti ukalala ukanywa chai ukasema nitafanya baadaye. Mtu kama huyo anatakiwa asiwepo. Othman, umesikia? Ndio mkuu wa ulinzi. Mtu kama huyo mtoe hospitali hapa. Unanisikia vizuri? Kitu kingine kwenye theme inasema respectable childbirth. Unajua wale wakina mama wakija pale labor ward wanatutegemea sisi hapa. Sisi ndio kila kitu. Asrafullah ni kama Mungu wa pili, lakini sio hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaheshimu, tuonyeshe love, respect, kuonyesha kwamba huyu mtu amekuja hapa anatutegemea sisi, tufanye kazi inavyotakiwa. In that way ndio tutaitendea haki theme ya WHO inayosema respectful childbirth. Mabibi na bwana, mimi naitwa Dr. Kaguta, ndio mkuu wa idara ya kina mama. Kwa niaba ya mkurugenzi wa hospitali ya Aga Khan, nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika siku hii muhimu sana ambayo ina ujumbe mkubwa na maana kubwa kwa afya ya kina mama, of course, na kwa afya ya watu wote. Unajua mara nyingi sana mnapomwona labda Mama Samia, labda niseme mfano kamili, anakuwa nao watu wake wanaomlinda linda wale. Of course yeye anajua kwamba nikiwa nao wale mimi ndio niko salama, lakini hajui wale wanatutegemea sisi. If you don't treat them well, tusipo make sure kwamba wako salama, mama hana walinzi. Umeona? Kwa hiyo nyinyi hapo ndio the frontiers. Sisi hapa watu wa afya ndio walinzi wa Samia, walinzi wa raia wote wa nchi. Kwa kuwa sisi ndio walinzi, basi tufanye kazi. Tukipewa kijiti tusisimame, tukimbie with high speed. With that note, nawashukuru sana na nawakaribisha katika shughuli ya leo. I hope mtaondoka hapa na ujumbe, mtaondoka hapa mkafanye kazi Mtaondoka hapa mwe kioo cha jamii ya nchi yetu. Asanteni sana.
Nipende tu kusisitiza kwamba kwa sababu ya kuthamini ubora, ndiyo maana taasisi yetu iliamua kutafuta kutambulika kimataifa kwa kutafuta taasisi ya viwango vya juu. Kwa hiyo sisi Aga Khan Hospitali Tanzania ni tumekuwa accredited na the International Joint Commission Accreditation mara ya kwanza 2016. Na kwa sababu hiyo, pamoja ya kwamba tunaenenda na kufanya kazi zetu kulingana na miongozo ya Wizara ya Afya na iliyowekwa na nchi yetu, lakini pia tuliona itoshi kwa sababu ya umma tunaohudumia kwamba hebu tutafute viwango vingine vya ubora katika ulimwengu wa kimataifa, ili kwamba mgeni anapoingia Tanzania asifike akatamani kurudi kwao wakati anahitaji matibabu ya dharura. Na hivyo basi standards zilizowekwa zinatusaidia sisi kutambua mgonjwa kwamba kwetu ni wa thamani, kwamba kwetu ni wa muhimu, na ndiyo maana tumeweka kila hatua namna ya kupata mrejesho kutoka kwa mgonjwa. Yumkini mrejesho unawezekana usiwe mzuri ambao sisi kama taasisi tungependa kuupata, lakini mwisho wa siku mrejesho unaotoka unatuwezesha kujitathmini na kuangalia kwamba mgonjwa wetu huyu tumemtendea hivi, basi yatupasa tuweke miongozo hii ili aweze kujisikia kwamba yuko salama. Kwa maneno mafupi haya, natamani kuihakikishia umma ya Watanzania ya kwamba Aga Khan ni mahala sahihi kwako unapoingia kwa ajili ya kupata tiba. Tutakuangalia toka unapoingia getini kwetu mpaka unapotoka. Miundo mbinu iliyowekwa na taratibu zote zinatuwezesha sisi kukutambua. Na hivyo basi niwaombe sasa tuungane kwa pamoja kuendelea kulisongesha mbele gurudumu hili, tukitambua ya kwamba mgonjwa aingiapo katika malango yetu anapaswa kuwa salama. Happy Patient Safety Day 2021.
Nashukuru sana kwa hotuba fupi na ambayo imebeba ujumbe ambao sina shaka umekuwa mwepesi kwa kila mmoja wetu kuelewa, na kama kuna ambaye ametatizwa na aina ya ujumbe kwa maana ya content iliyotoka kwa dada yetu Nyange, kuna nafasi ambayo baadaye itatoka kwa wanahabari pia kupata ABCD kwa ajili ya kufunga programu yetu hii. Madaktari bingwa wa kina mama na wisi mwingine ni Dr. Matilda Ngarina. Karibu sana kwa machache. Asante.
Habarini za asubuhi. Habarini za asubuhi au ni mchana, nimekosea? Asubuhi. Mbona kama hatuna raha? Tunachelewa kwenda kutoa huduma. Nichukue nafasi hii, nadhani mnanifahamu, mimi ni Dr. Matilda Michael Ngarina, ni rais wa Chama cha Madaktari Bingwa wa Magonjwa ya Kike Tanzania, na pia nafanya kazi Hospitali ya Taifa Muhimbili kama daktari bingwa magonjwa ya kike. Nimealikwa hapa na ni asubuhi tu nimeambiwa niongee, kwa hiyo labda sijajiandaa sana na hii theme kama alivyosema sister, nadhani nyinyi ndio wa kwanza kuiadhimisha. Kwa hiyo wengi hatujawahi kuattend wala hatujawahi kuifikiria sana. Kwa hiyo labda sina sana cha kusema, nitaongea vitu vichache sana kwa dakika mbili. Cha kwanza labda niseme tu that we all know kwamba pregnancy is not a disease. Is it a disease? Is it a illness? Is it a problem? What is pregnancy? Pregnancy is a physiological change. Ni kama ambavyo ulikuwa mdogo, ukavunja ungo, ukawa mkubwa, ukazeeka, ukapata menopause. It's a process katika miili ya mwanamke. Lakini through pregnancy Mungu aliumba ili kuongeza dunia. Imagine kwamba kungekuwa hakuna kubeba mimba, au itokee kwamba through pregnancy everybody dies, kwamba Kila anayeshika mimba anatokea anakufa. Anashika mimba anatokea anakufa. Mwisho wa siku ni nini? Dunia itabaki na wanaume, mwisho tutaperish, si ndio? Kwa hiyo it's a very sensitive area ambayo inabidi tuwe makini sana katika kuitendea haki. Kila siku wanajiuliza, what we think is right might not be right for the community, for the people. Kwa nini mama anaweza akapima kwako alafu akafikiria kuzaa sehemu nyingine, akapima kwako akazaa nyumbani? Kwa nini? Yaani hivyo ni vitu vya tunatakiwa tukae tunajifikiria na tunajichanganua kwamba are we doing the right thing to the population? Nilikuwa na mgonjwa Muhimbili fast track. Nimempima, ikafika siku ya kuzaa, of course sikujua kwamba ameanza labor mpaka ilifika dakika huko alikokuwa aka obstruct. Mama mkwe akanipigia simu akaniambia, sisi Muhimbili tumepaogopa, tumempeleka kwa hospitali ya masista iko Kimara, wewe unaionaje hospitali? Nikapata shida maana mimi hospitali sifahamu. Lakini nikamwambia kama nafsi yako imekuwa huru kwenda hapo, wewe nendeni. Akakaa the whole night hakuzaa. Asubuhi hakuzaa. Akasema dokta, sisi tunataka tumlete kwako sasa kwa sababu tunaona masista wanasema wameshindwa, mtoto ni mkubwa, lakini tunataka akija hapo msimfanyie operation. Kwa sababu hizi hospitali zenu si hatupendi kuja hospitali kwa sababu kija haraka tu, kikaa kidogo mnaenda theater. Kwa hiyo there's a lot of thinking and a lot of things that we don't know ambao watu wanakuwa nako kichwani inayowafanya wasije kwetu, pamoja na kwamba we think we are very knowledgeable, we are very safe, we want to keep them safe, lakini kuna vitu vyao ambavyo nadhani it's high time pia tupende kuvijua vinavyowafanya wasipende kuja kwetu. Lakini at the same time tupende kufanya wakija kwetu waone kweli it was worth coming to us. So waje huko alafu na wewe tena ndo uharibu. Naomba niishie hapo, nisiongee sana maana huwa naongea sana. Asanteni kwa kunipa nafasi.
Shukuru sana Rais wa chama hii cha madaktari bingwa wa kike, na nimezoea kutumia kina mama, sasa nitatumia kike, magonjwa ya kike, kwa salamu, lakini pia kwa elimu nzuri ambayo tumeweza kuipata, na inanipa nafasi bila kuchelewa, kwa kuheshimu muda na hali ya hewa, kumkaribisha mama yetu Fedi Mwanga ambaye ni rais wa chama cha wauguzi na wakunga kama sikosei, kwa ajili ya maneno machache. Chama hiki kinafahamika kwa kifupi kama TAMA. Karibu sana.
Habari za leo ndugu zangu. Kwa walioamua kufanya au kuadhimisha siku hii, asanteni kwa kunisurprise. Mmenisurprise kwa sababu jana mlipoliletea barua yenu, sisemi hakika ilibidi ni Google. Ilibidi ni Google niitafute hii siku kwa sababu kama mlivyosema wengi, haijazoeleka kuadhimishwa hasa hapa Tanzania. Lakini mmenifanya nimefikiri, nimetafakari, nimeona hii siku ni muhimu kama siku nyingine zote ambazo tunaadhimisha. Na kwa kupitia kwenu na waandishi wa habari ambao wako hapa, hii siku sasa itaanza kutambulika. Sasa kwa hiyo niwape hongereni sana. Kingine niwape hongera sana Aga Khan. Na leo nimejua siri yenu. Kumbe ni kwa sababu mkipewa kijiti mnakimbia, hamnywi chai, hamcheleweshi vitu. Ndio maana hata mimi leo na mwanangu ni mjamzito, tangu juzi ananiambia kwamba anaenda kliniki Aga Khan. Kila nikimuuliza kuna siri gani Aga Khan, anasema wenzake wamemwambia huduma za Aga Khan ni nzuri sana. Hongereni. Sasa kumbe nimejua kwamba sio kwamba tu mnafanya kazi na vijiti, Lakini huwa mnachukua muda kukumbushana mambo muhimu. Safety, ubora ndio uliofanya wote mlioko hapa ndani mkawa hapa. Kama mikono na akili za waliowazalisha wangewaangusha, mngekuwa leo na utindio wa ubongo, msingekuwa hapa ndugu zangu. Daktari tusingempata Samia, kwa sababu Samia labda angekuwa na utindio wa ubongo tusingekuwa na rais, tena rais mwanamke wa kwanza. Kwa hiyo ni mikono yetu na uhakika wetu na umahiri wetu ndio utakaoleta taifa lenye watu wenye akili timamu. Usalama uko wa njia nyingi, na usalama wa majeraha, kuna usalama pia wa uambukizo utokanao na kazi zetu kama hatuko makini. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie, mimi nitaendelea huu utume huu nitaendelea kuupeleka kwenye chama chetu na nitaendelea kuuzungumzia kwa sababu safety is very very important. Kama hatukuhakikisha watu tunaowahudumia wako safe, tutatoa huduma ambazo sio bora, na hospitali zetu nyingi zitatoa watu wenye ambao hawatazaliwa salama na wataathirika kiakili na kimaumbile. Perspective childbirth is very important because that is what attracts clients, that is what attracts women to seek for care kwenye vituo vyetu vya afya, na hata tunatajwa mmoja mmoja kwamba usiende kwa nesi fulani, usiende kwa mkunga fulani, usiende kwa daktari fulani, pale bwana hutatoka salama. Wengine wanakuambia ukienda pale bwana utatoka salama. Kwa hiyo mimi nasema naendelea kuwapongeza sana, na nasema hivyo, sisi kwa usalama, usalama unachangia sana katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, kwa sababu vingine vinatokea kwa sababu havikuwa salama, kwa sababu hatua muhimu haikuchukuliwa wakati muhimu. Hatukukimbia tulivyohitajika kukimbia, tulitembea na kuzembea. Ndio maana vifo vingine, sisemi vyote, vifo vingine vinatokea vitokanavyo na uzazi. Niseme tu kwamba naipongeza Aga Khan, napongeza wote mlioamua kuiadhimisha siku ya leo, na nawaahidi kwamba ujumbe huu nitaupeleka kwa wengi. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana kwa salamu kutoka TAMA ambazo kwa hakika nachelea kuongeza chochote kwa wasemaji wote kwa leo. Kwa wengi wananijua napenda kwamba huwa napenda kuongea ongea, lakini kwa hapa leo nimekuwa mwingi wa nukta kwa sababu kila anayetoka kwenye podium hii amekuwa akitoka na ujumbe ambao ama kwa hakika ni wa muhimu na unahitajika katika jamii yetu, kwa sababu tunaishi katika utamaduni ambao pengine hatukuzoea hapo awali, kama walivyotangulia kusema wasemaji wetu waliotangulia. Sasa nina break kidogo kwa ajili ya role play ambayo sina shaka wale wahusika wako tayari, na niwape tu kwamba kiashirio cha muda nina dakika 5 kwa ajili yao, na sitopenda tuirefushe kwa heshima ya muda, lakini pia kwa heshima ya shughuli ambazo tunazo katika maeneo yetu ya kazi, lakini pia kwa wageni wetu waalikwa pamoja nasi wakati huu. Mko tayari wahusika wa role play? Najua inaongozwa na Sister Paula. Karibu daktari. Sikukuona wewe, nifikiria mtu mwingine kabla. Karibu. Asante.
Habari za asubuhi, shikamoni wakubwa wangu. Sina mengi naweza kusema kuintroduce hii kitu, wengi wameongea na wameongea vizuri. Role play yetu Inatakiwa ku highlight themes za leo, kuhakikisha kuwa kile tunachokiongea kweli tunakiona na tunakielewa. So naomba kama tunaweza tukageuka upande ule tukawaangalia wanaokuja.
Nimesema tembea, hakuna kushinda uchungu hapa, tembea. Uchungu gani huo? Nataka kumhudumia mtoto hapa sasa hivi. Tembea, tembea. Panda kitandani, panda kitandani, chap chap. Haraka haraka. Haraka. Wewe nani kwake? Wewe. Nisaidie, nisaidie panda kitandani. Pande kitandani.
Nesi uchungu.
Uchungu gani huo? Ondoka, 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 nimekwambia ondoka. Unafanya nini hapa?
Uchungu.
Hauruhusiwi hapa ndani. Tena ondoka kabisa kabisa. Uchungu gani huo?
Mungu wangu.
Kwani uchungu umeanza saa ngapi huu?
Sikumbuki.
Ukumbuki? Na ni uchungu wako wewe mwenyewe. Inawezekanaje usikumbuke? Eh? Mtoto wa ngapi huyu?
Nafikiri jana usiku.
Mtoto wa ngapi?
Watatu.
Chupa imepasuka.
Sijui
Hujui nini? Unawezaje kujua na mtoto wako?
maji alitoka.
Maji yametoka wapi? Hebu ngoja.
Dadangu alikuwa na mimi.
Dada yako ndiye anazaa?
Naomba mnipigie.
Dada yako ndiye anazaa?
Mungu wangu, usifanye hivyo nesi.
Nisifanye hivyo nini? Unafikiri mtajuaje kama mtoto yukoje huko ndani? Leta CTG hapa. Leta CTG.
Mtoto wangu yuko salama.
Ngoja tuangalie kama yuko salama, lakini utulie. Usilete fujo fujo hapa.
Dada, niite dadangu jamani.
He. Kama mtoto ashuki vizuri.
Usifanye hivyo nesi.
Nisifanye nini? Nakwambia tulie, niangalie mtoto vizuri. Tutapoteza mtoto hapa sasa hivi.
Sawa.
Unanipotezea muda mimi hapa.
Sawa.
Usipoteze muda kabisa. Uwe serious.
Daktari.
Daktari wa nini? Mimi sitoshi, mimi sio mtu.
Nesi, niite daktari, mtoto wangu.
Nikuitie daktari wa nini? Unafikiri mimi siwezi kufanya?
Mtoto wangu.
Ah. Ngoja check CTG kwanza.
Mungu wangu.
Ah. He, kama mapigo sio mazuri. He. Hebu niangalie vizuri.
Nakosa pumzi.
Hebu niangalie vizuri. Tulia. Nimekwambia tulia.
Naomba nilale ubavu.
Nimekwambia tulia. Haya, lala ubavu. Tulia. Uchungu umeanza saa ngapi umesema?
Usiku.
Usiku wa saa ngapi?
Saa 4 usiku.
Tangu saa 4 usiku mpaka saa hizi saa 4. Masaa 12 yamepita. Umekaa nyumbani mpaka saa hizi sasa mtoto ameshakuwa vibaya. Hatuwezi kuendelea namna hii. Daktari! Njoo muangalie huyu.
Mungu wangu.
Amekuja hapa sasa hivi, amekaa huko nyumbani tangu saa 4 usiku mpaka saa hizi. Saa hizi naona mtoto ashuki vizuri, mapigo ya mtoto sio mazuri. Kwa hiyo nafikiri hapa hatutoboi. Hatutoboi kabisa.
Aha. Wewe umeangalia nini sasa? Eh?
Daktari.
Mbona sikuelewi? Amekuja saa ngapi?
Amekuja sasa hivi. Amekuja tu sasa hivi. Na anasema uchungu ulianza tangu saa 4 jana. Mpaka saa hizi saa 5 ndio amefika hospitali.
Yaani tunaongea kila siku hawaelewi. Ah. Haya, hebu angalia tumpime basi.
Simsikii mtoto.
Tulia mama, tunakusaidia.
Mtoto.
Hamna kitu hapo.
Sema.
Inabidi sasa hivi tu tuondoke hapa tukatoe mtoto.
Basi mwiteni dadangu.
Hatuna muda wa kusubiri mama, tunasubiri nini? Eh? Tunasubiri nini?
Mwiteni dadangu.
Hakuna. Huyo dada ataambiwa huko mbele kwa mbele. Haya. Leta, hebu leta ile basi karatasi yake ile ya sign basi haraka haraka.
Basi nipe simu nimpigie mume wangu.
Atakuja atajua huko baadaye. Mama, hutaki huyu mtoto? Hutaki?
Daktari, naomba nimpigie mume wangu.
Hutaki huyu mtoto? Si unataka huyu mtoto?
Namtaka.
Saini, saini hapa, saini hapa, hamna kupoteza muda hapa, hatupotezeani muda hapa.
Haya basi. Haya, sign.
Saini, chap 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 chap.
Haya, sign twende.
Chap chap.
Mama, sign.
Nipeni basi.
Haya.
Nipeni simu nimpigie mume wangu.
Mume wako wa nini?
Jitahidi mama, utampigia huko njiani. Sign kwanza.
Mume wako ndio anakuja kuzaa. Saini, saini.
Haya. Yaani unakaa nyumbani huko masaa yote hayo alafu unakuja hapa unatushughulisha. Haya, sign.
Na saini bila
Chap chap. Ehe. Haya. Haya, kimbiza.
na saini ya nini? Na saini ya
Kimbiza.
Unaenda kupasuliwa mama, kwani uelewi?
nini?
Utaelewa huko huko, tutakuelezea tu mbele kwa mbele. Haya haya.
Unaenda kupasuliwa.
Peleka. Peleka peleka peleka.
Jamani, daktari, basi nielezee mtoto wangu yupoje? Jamani,
Haya, theater akaenda kuzalishwa, akazalishwa, mtoto akatoka, lakini unfortunately hakutoka akiwa vizuri sana. Kwa sasa amesharudishwa wodini, daktari wa watoto anakuja kumpa feedback.
lakini uchungu unauma
Uchungu umeanza saa ngapi Maka jamani?
usiku.
Oh, chupa imepasuka.
Hapana, lakini niliona kama maji yametoka kidogo.
Hivi huyu ni mtoto wa tatu, yule mwingine si nilikuzalisha tena?
Ndiyo, nakukumbuka.
Unanikumbuka lakini? Haya, karibu sana mwanangu. Ngoja tukupime, tuangalie.
Uchungu, uchungu, ngoja.
Hema, hema mdomoni, hema mdomoni. Hema. Hema. Ukiisha uniambie hema. Pole, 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 jipe moyo, jipe moyo.
Ninapungua.
Umepungua eh?
Ndio.
Haya, ngoja basi nikupime alafu tukuangalie tuone itakuwaje. Sawa eh?
Sawa. Taratibu.
Nitafanya taratibu tu Manka, siwezi kukuumiza. Pole. Pole sana. Lakini ninavyokupima ujaribu kujilegeza. Yaani, ya, legea kabisa, uheme mdomoni, hema, hema, hema.
Sawa.
Ha, nimemaliza kupima. Umeumia kwani?
Hapana, imeuma kidogo.
Hujaumia eh? Umeumia kidogo. Pole sana. Ngoja tuendelee na wewe tuone itakuwaje. Sawa eh?
Sawa. Umepima, umeonaje?
Nimeona kidogo mtoto anaendelea vizuri, njia bado haijafunguka. Tungoje baada ya masaa 4 tena tukupime. Sawa?
Sawa.
Utaendelea kuhema ukisikia uchungu, alafu utaendelea kunywa chai ya rangi nitakuwa nakupatia, na baadaye kidogo labda utashuka utembee tembee, uende chooni ufanye nini ili kusudi mtoto ashuke haraka.
Sawa. Naweza nikalala ubavu?
Lala ubavu mwanangu.
Asante nesi.
Manka, nimekuja tena na kupima eh?
Naomba ndugu yangu awepo, manake mume wangu hayupo.
Ndugu yako anaitwa nani?
Anaitwa Fausta.
Naomba niite Fausta. Haya, ndugu yako ameshakuja. Mshike mkono Fausta. Mshike mwenzako mkono huyu tunampima. Haya, uchungu ukija, lala mgongo sasa hivi.
Nilale na mgongo.
Haya, nimeshapima mimi nimepima. Manka.
Eh.
Kwa hali nayoiona, ngoja kwanza tumuite na daktari aje aangalie.
Mungu wangu, kwani nasema hivi?
Yaani kwa sababu njia pale nilipoiacha saa ile na sasa hivi iko pale pale haijafunguka.
Eh.
Na sasa hivi ameisha masaa mangapi? Masaa 8 yameisha. Kwa hiyo ngoja tumuite daktari naye aje aangalie aone tutafanyaje. Sawa, usiogope Brenda. Manka usiogope. Usilie, usilie mwanangu. Daktari. Usilie mwanangu.
Naam sister, niambie kunaendelea nini?
Huyu ni Manka. Ana mimba ya tatu sasa hivi. Alikuja tukampima mara ya kwanza alikuwa na sentimita 4. Sasa hivi nimerudia tena.
Uchungu.
Pole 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 pole. Pole pole.
Pole pole Manka.
Pole Manka, pole mwanangu, pole. Umepoa?
Ndio.
Sasa hivi nimempima tena naona yuko pale pale, kichwa hakisogei. Nimejaribu kumwambia akojoe, ameshindwa. Nimeweka kaseta. Naona kama kaseta inatoa damu kidogo kwenye nani, kwenye kaseta.
Inaniumiza daktari, inaniumiza.
Haya, sawa. Manka, Manka, pole.
Ndio daktari. Ndio. Asante.
Naitwa Dr. Fatma. Pole.
Nashukuru.
Haya, sasa naomba kwanza usiwe na wasiwasi, sawa?
Na.
Tutajitahidi tunavyoweza ili tuhakikishe kwamba tunasaidiana wote, sawa? Ehe, kwa hiyo kwanza tutakuangalia, alafu tutaangalia na yale mapigo ya mtoto yanavyoenda, alafu baada ya hapo tutadiscuss sasa kinachofuata.
So mtoto baada ya kujifungua, baada ya kwenda theater, tulimpokea mtoto na mimi nilikuwepo among the team ya watu waliokuwepo pale. Tulimpokea mtoto, alitoka hakuwa vizuri sana.
Inamaanisha nini?
Ndo nataka nikueleze sasa hivi. So alitoka kwanza, chupa ilivyo baada ya kupasuliwa ilionekana kama maji yale ambayo mtoto alikuwepo ndani yalikuwa hayapo clear sana kama inavyotakiwa. Inaonyesha ni kama mtoto alikuwa na distress, kwa sababu pia hata ukiangalia ulikuwa umekaa muda mrefu sana kwenye leba. Yes, na pia mtoto alitoka kama hana nguvu, hakulia pia kama alivyotakiwa katika ile dakika ya kwanza pale anapotoka mtoto hakulia. Kwa hiyo ikawa anaonekana kama mtoto ana distress. Tukaweza pale pale tukaweza kumsaidia mtoto. Baada ya muda kidogo akaanza kulia, lakini bado hakuwa ana hali nzuri. Kwa hiyo tumempeleka kwenye sehemu ya uangalizi ambayo ni neonatal ICU. Usiogope sana ninapokuambia neonatal ICU, ni kule ni kwa sababu ya uangalizi. Sawa, uangalizi ule wa karibu kwa ajili ya mtoto wako. Yes.
Naweza nikawa naenda kumwona?
Kabisa bila shida. Unaweza ukaenda kumuona, na hata kama kuna ndugu atakuwepo, anaweza kama baba anaweza akawa anakuja kumuona bila shida.
Asante daktari.
Yes, sasa ukiambatanisha na hiyo, tulifanya vipimo mara ya kwanza pale alivyotoka tu mtoto, kuna vipimo vya damu vinavyokuja, inaonyesha kama havipo vizuri sana, lakini Tutaendelea kumonitor, tutamwanzishia dawa kwa ajili ya kumonitor na hizi nani matokeo mali vile vinashuka vipimo, na pia tutakuwa tunarudia kila baada ya muda. Na in case kuna maswali yoyote au kuna shida yoyote tutafute.
Asante daktari.
Sawa. Haya.
Hauna swali unataka kumuuliza daktari?
Ndiyo,
Hebu muulize.
huyo mtoto atakaa hivi kwa muda gani?
Okay. Sasa tutamobserve kule juu. Kwa sababu sasa hivi kwa hali alionayo ni kama anahitaji ile muonekano, yani awe anaangalizwa kwa mtu mmoja mmoja. Ndio maana kule ICU anakuwa anakaa na nesi mmoja ambaye anamwangalia muda wote. Akishaanza kuwa stable, hiyo inategemea na vipimo vyake vya damu, jinsi anavyokuwa anaenda, utumizi wake wa oxygen vinavyokuwa vinashuka, tunaweza tukamtoa kule, hatutamleta wodini moja kwa moja, tutamleta kwenye sehemu inaitwa NHDU ambapo atakuwa anaangaliwa pia na nesi, lakini pale ni kidogo, sio kama anakuwa anaendelea vizuri tofauti na ICU. Baada ya hapo akiwa anaendelea vizuri kabisa, tutamleta, atakuwa anakaa naye.
Sasa nitamnyonyesha saa ngapi?
Kwa sasa hivi tunaendelea kumwangaliza, kumweka kwenye uangalizi, atakuwa anapata. Kwa sasa hivi tunataka kwanza tumwekee nani maji kwenye mishipa, atakuwa anapata, lakini hata kuwa na deficiency yote, usiwe na shida kabisa.
Maziwa simpelekei?
Maziwa ikifika muda ambao tunahitaji, tutakuwa tunakwambia, unakuwa unakamua taratibu, unakuwa unaweza pia tukaweka kwenye friji, lakini kama sasa hivi maziwa inawezekana hayatoki au nini, tunaweza tukawa tuna order tunamletea mtoto.
Kumkaribisha mmoja ya msemaji mkuu wa leo kama mgeni rasmi ni dada yetu Zamaradi Mketema ambaye ni mwanahabari pia, lakini ni celeb na amekuwa ni shuhuda pia wa huduma zetu hizi ambazo tukizitoa katika hospitali yetu. Aseme nanyi kwa kifupi sana ili tuweze kumaliza shughuli hii. Zamaradi, kama uko tayari nikukaribishe kwa heshima kubwa uje hapa kuendelea.
Kwanza kabisa ningependa kuwatambua Mr. Sisao Conte ambaye ni mkurugenzi mkuu Taasisi ya Huduma za Afya Aga Khan Tanzania, Dr. Harrison Chua ambaye yeye ni mkurugenzi wa afya na tiba Taasisi ya Huduma za Afya Aga Khan, lakini vile vile Aika Mongi ambaye ni mkurugenzi wa uuguzi Taasisi ya Huduma za Afya Aga Khan Tanzania, Dr. Munawar Kaguta, wakuu wa idara zote katika hospitali ya Aga Khan Tanzania, wawakilishi kutoka Shirika la Afya Duniani WHO kama wapo, viongozi na wadau wa taasisi ambazo zinasimamia usalama wa magonjwa hapa Tanzania, na watambua dokta hapa Matilda Garina, mama yetu kutoka Tama na Agota, mabibi na mabwana, habari zenu. Mimi naitwa Zamaradi Mketema ambaye nimesimama hapa, na kwanza kabisa nishukuru kwa kunipa hii nafasi. Kwangu ni heshima kutokana na jinsi ninavyoifahamu hospitali ya Aga Khan. Lakini vile vile kama walivyotangulia kusema, niwapongeze sana sana kwa maadhimisho na kuikumbuka siku hii. Tafsiri ambayo naipata kuadhimisha tu siku hii kwa function ya namna hii ni kuonyesha jinsi gani mnajali afya ya mama na mtoto na mnathamini ubora, na kwa hilo mnastahili pongezi kubwa sana sana. Mimi binafsi nilifahamu mgonjwa ni wa thamani kwenye hospitali ya Aga Khan kupitia mimi mwenyewe. Mimi ni mama wa watoto wanne na watoto wote nimewazalia kwenye hospitali hii ya Aga Khan kupitia Dr. Munawar Kaguta. Nimependa sana igizo ambalo limefanyika hapa kwa sababu ni experience za ukweli. Mimi sitaongea kitaalamu kwa sababu sio mtaalamu na sio sekta yangu, na nimekaa katikati ya wataalamu wengi, lakini nitaongelea experience ambayo mimi binafsi nimeipata. Mtu anapokuwa mjamzito anakuwa na curiosity, maswali yanakuwa mengi sana, wasiwasi ni mkubwa, especially kwa zile mimba ambazo ni za kwanza kwanza, na hiyo najizungumzia mimi binafsi. Nakumbuka wakati naanza clinic sikuianzia Aga Khan, nilianzia sehemu nyingine ambayo sidhani kama ni busara kuitaja.
Lakini wakati nafanya pale clinic nilipelekwa na mtu, kama unavyojua unauliza wapi pazuri, dokta gani, hivi na vile. Kwa hiyo nilivyopelekwa pale nikawa na attend clinic kama kawaida, lakini kuna siku tu katika maongezi kuna kitu ambacho ndo kilinihamisha na kusema natafuta dokta mwingine. Dr. Ngarina ametangulia kusema kwamba kuna watu ambao huwa wanafanyia clinic alafu wanaenda kuzaa pengine. Hiyo mimi nimei experience binafsi. Lakini kilichonitoa pale ni kitu kimoja tu, kauli. Na sio kwamba kauli ilitoka vibaya au ilitoka vizuri, hapana, lakini ilikuwa ni kauli ambayo haijanitosheleza na kile ambacho mimi nilitaka kujua kwa upana. Kwa hiyo nilichokifanya nikamtafuta mtu ambaye alinidirect kwa Dr. Kaguta, nikaja kwa Dr. Kaguta, na nakiri tangu nimjue Dr. Kaguta from day one mpaka leo hii sikutaka tena kuondoka kwake. Kupitia mtoto wangu wa kwanza, nakumbuka experience ya mtoto wa kwanza ilikuwa ni hivyo. Mtoto wangu wa pili kulikuwa na complications, maji yalikauka tumboni na ikabidi atolewe kabla ya muda ambao ulitakiwa, lakini mtu ambaye alifanya juhudi ni hospitali ya Aga Khan kupitia Dr. Kaguta na watu wote ambao wanahusika. Kitu ambacho nimekiona, ameongea kitu kizuri sana dokta kwamba hapa ni mbio za vijiti, na nimekiona hata kupitia vile ambavyo tunakuwa tumepitishwa kabla na kuangalia sehemu moja mbili tatu, jinsi gani ufanyaji kazi, nani anaanza, huyu anafata, huyu anafanya nini. Na hicho leo ndo kimenifanya nielewe kwamba fine, tunamuona Dr. Kaguta, tunamuona nani, lakini kuna support nyuma kubwa ambayo imejengwa kutokana na mfumo ambao tayari umetengenezwa, ambao unamfanya kila mtu awe na passion na ajue nini anachotakiwa kufanya kwa muda gani. Kwa hiyo mimi binafsi ni shuhuda wa hospitali ya Aga Khan, lakini vile vile ni mtu ambaye hata kama nitataka kuongeza mtoto wa tano, japo sitegemei, nafikiri nitarudi hapa hapa Aga Khan. Kwa hiyo nilichokiona kwenye igizo, kwanza nimpongeze sana mzazi, nafikiri hata kama akiamua kuhama hii sekta ana uwezo wa kuwa mwigizaji. Ameweza kupresent vizuri sana sana yule mgonjwa wa pale. Ni experience ambazo zipo, tunaziona, lakini the way mtu anapokuwa anakutreat, anakuwa anakutoa uoga, anakuwa anafanya ile experience pamoja na ugumu wake uione rahisi na uone ni kitu ambacho kinawezekana, na huenda kuna vitu vingi anaokoa kutokana na treatment. Kwa hiyo nikizungumzia treatment Aga Khan Hospital, mimi naweza hata nikaamua kuwa balozi wa kujitegemea kutokana na jinsi ambavyo nimepata treatment hii. Lakini ukija kwenye usafi, ukija kwenye mazingira, ukija kwenye vitu vyote, ni vyote vinakuwa vina complement kuifanya iwe the best na rafiki kwa mtu yoyote ambaye anataka huduma ya mama na mtoto. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, niseme tu nawapongeza sana kwa kazi nzuri. Tuendelee hivi kwa sababu mnaokoa maisha ya wamama wengi, watoto wengi, lakini vile vile mnatupa comfortability na kuona zoezi la kuongeza watoto duniani ni rahisi. Asanteni sana na Mungu awabariki.